Ila yana mwisho haya mateso. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Mungu yupo nasi kesho. Huruma yangu, Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu, Mahuna, huruma yangu.
Kitu gani unahitaji kitakachobadilisha maisha yako shemu?
Ndio. Sawa. Mimi nahitaji unisaidie uninunulie treni 200. Treni 200. Sasa jamani. Nyakitonto wanasafiri bure.
We Adamu, Adamu,
Au wanalipa hata kidogo kidogo.
Adamu, hebu acha ujinga wako bwana, ongea kitu chenye maana,
Na.
Shemeji.
Treni.
unaelewa eh?
Shemeji. Jamani mnamsikia kaka yenu huyu?
Ndio. Tunamsikia vizuri kaka yetu mkubwa huyu.
Mimi ndo mkubwa.
Nina pesa. Pesa ipo. Lakini vitu alivyovitaja viko nje ya uwezo wangu.
Ah,
Sina uwezo wa kumnunulia treni 200.
shemeji msaidie, shemeji msaidie.
Hapana, hapana.
Okay.
Naomba utaje vitu vya kawaida.
Basi naomba sawa.
Si unasikia pointi za wenzako?
Basi nisaidie hata uninunulie basi tano tu. Basi hizi tano. Kigoma to Dar, Kigoma to Zanzibar, Kigoma to nani pale wapi? Nani pale? Tabora. Usinikoseshe. Kigoma nani pale Dodoma. Au mpaka Morogoro. Unaona bwana, ukinisaidia hivyo shemeji, sina makuu. Na nikushukuru sana kwa hayo mambo. Ni mazuri na yanawezekana, najua kwako. We ni mtu mkubwa. Lete mkono.
Shemeji, mimi ninacho cha kukusaidia kikubwa. Mimi nataka nikufungulie kituo cha redio.
Sasa shemeji, kuhusu hilo la redio, sijalikubali.
Ndio.
Ila nachokuomba ni kitu hiki kimoja. Naomba tu basi angalau uninunulie haisi moja.
Yeah.
Haisi moja.
Na nitakununulia, lakini huyu naye ambaye tulikuwa tumemsubirisha ombi lake kuhusu sijui masuala ya cherehani, hilo hapana, naye pia tutamnunulia gari la kutoka Kasulu kwenda Kigoma.
Okay. Sawa. Sasa shemeji, mimi nilikuwa na ombi. Ombi langu ni kwamba kwa sababu hili jumba ni zuri takatifu, eh? Angalau na mimi dada, eh? Nipate raha, eh? Niondoe ushamba, eh? Nikae hapa angalau hata kwa mwaka huu mmoja tu na kale kadogo.
Eh, sawa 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 kabisa. Eh, mkubalie tu.
Na ni wewe kale viazi huko bwana, tuwe na kale.
Na mimi.
Sawa?
Mm, sawa sawa.
Nitafurahi, nitafurahi.
Sawa, unasikia shemi? Bwana shemeji, hilo limepita, na hapa nitaelekea benki kwa ajili ya kuchukua pesa na kufanya prosesi za nyinyi wote, kwanza kuwafungulia akaunti ili tuingize pesa zenu wa kufanya biashara ufanye. Na shemeji yangu yulo wa mashine, mtawasiliana na watu wa mizigo, nafikiri hilo limekwisha.
Okay.
Pia wa magari nitafanya mawasiliano, kila kitu kitapendeza.
Mume wangu, mi nakushukuru sana kwa kukubali kuwasaidia ndugu zangu.
Asante sana.
Asante, asante, asante sana.
Haina shaka. Kwa hiyo huyu tutabaki naye hapa.
Eh, huyu atabaki.
Aha.
Mm.
Nimependa. Of course nimependa kwanza jinsi alivyokaa tu.
Eti eh? Atakuchangamsha utafurahi mwenyewe.
Kweli.
Mm.
Sawa. Asante sana jamani.
Asante. Ah, see.
Unipe chumba chenye TV.
Sasa hawa wengine kesho nafikiri inabidi wenyewe wataondoka.
Ya, hilo linaisha leo.
Sawa.
Hilo linaisha leo.
Asi basi acha tupumzike kwa ajili ya safari ya kesho, kwa sababu kesho tunaondoka.
Kapumzikeni. Haina shaka. Kawaelekeze vyumba.
Neutralized. Tango down.
Patamu kweli.
Ah, wewe Shem, pitia huku.
Hii sio vita.
Vyumba vyenu viko huku.
Haya bwana.
Karibu jamani.
Asante mzima.
Mbona ulinitenga hivyo?
Ah, mwenzangu mimi nipo, si unajua harakati za maisha. Wote tuko bize.
Umepotea. Umepotea mpaka nakumisi jamani.
Ah, unimisi umshinde mmeo.
Karibu mwaya.
Asante, niambie. Habari za hapa?
Ni nzuri za nyumbani.
Safi tu.
Ah, jambo kabisa.
Wote wazima.
Sawa.
Niambie.
Niambie, unakunywa kinywaji gani?
Ah, kwa sababu ishashiba naomba maji tu yananitosha.
Tu maji.
Maji tu.
Sawa. Karibu mwaya, japo ulinitenga.
Asante. Mimi nipo bwana. Asante.
Kunywa maji. Nataka nikupe umbea mzito.
Niambie shoga yangu.
Nikupe umbea mnene.
Ehe. Nipe hiyo michongo.
Kwanza nikushukuru shoga yangu kwa ushauri.
Usinishukuru bure.
Hata usijali.
Ehe. Eh.
Maana ulinipa ushauri wa maana na nikaufanyia kazi.
Wacha.
Mwanaume nilimtikisa, nikamchachafya.
Ehe. Ndio.
Nikamwambia bwana, nataka uwape wadogo zangu mitaji wafanye biashara, nataka hichi hichi hichi.
Mimi nilikwambia ikaweje?
Yaani shoga ukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo, alishuhudia.
Asante.
Akaanza kurukaruka, oh, unajua mke wangu nishakufanyia hichi, nishakufanyia vile. Nikamwambia haihusu na haihusiani.
Ndio.
Nachotaka mtaji.
Ah.
Wadogo zangu sio kila saa ni nyumbani tu anazunguka zunguka. Nataka na wao wafanye biashara zao, wawe na pesa zao, sio kila siku kuniombaomba, dada tunataka hichi tunataka hichi.
Kumbe mwanafunzi wangu darasa lilikaa.
Shoga we, ndio maana nakwambia na
Asante, endelea kumchachafya hivyo hivyo. Si unajua wanaume wa siku hizi? Ukikalia kumwendekeza hivyo, wanaume wana wanawake wengi mtaani, utaishia kulia.
mama.
Alafu utarudi nyumbani huna hata pa kulala.
Shoga we
Bora ulivyotumia akili yangu.
basi hata nilifumbuka, basi usingeniambia. Nilikuwa na hilo wazo sasa.
Eti. Ah, mimi si unanijuaga mzee wa michongo. Mimi lazima niweke sawa.
Shogangu, kazi ilishaisha, walishapata kila kitu kwa wanachotaka sasa hivi yaka mambo safi.
Mhm. Kweli?
Unashangaa nilifanya.
Uko vizuri.
Sasa shogangu, kuna kingine kipya.
Kipi tena?
Mimi bwana nina mdogo wangu.
Mhm.
Mdogo wangu huyo wa kiume.
Kafanya nini?
Mdogo wangu anakuelewa, anakupenda.
Hmm.
Jamani, yani sijui hata nisemeje. Ni kunisumbua kila siku. Siku moja kaja hapa, kakuta niko mtandaoni naangalia picha zako. Sasa kuona bwana. Akasema huyu nani? Nikamwambia huyu shoga yangu wa faida. Dada niunganishie, nifanyie mpango, nifanyie hivi.
Ana hela. So tunaingia kwenye njaa. Wote tunataka pesa, ana pesa.
Shoga yangu, kwani wewe si unaijua familia yangu?
Naijua.
Pesa ipo. Nikamwambia hata usijali, mimi nitamuita hapa, atakuja utamuona live.
Basi tusiongee maneno mengi. Mimi nataka nimuone kwanza.
Nataka umuone.
Ndio.
Usijali. Haya. Adamu. Adamu.
Naam.
Njoo. Ngoja shoga.
Haina shida.
Njoo. Unashangaa nini?
Sawa sawa. Sister,
Mhm.
ndio maana nakukubali sana.
Umeona eh?
Nipe tano kwanza sister.
Shogangu.
Niambie.
Huyu ndo mdogo wangu mwenyewe Adamu.
Ndo Adamu huyo unaniambia.
Ndo huyu hapa.
Okay. Nimemuona.
Sister, mbona haujamwashia TV?
Haina haja, nina haraka zangu, sijaja kukaa.
Jamani. Lakini nafikiri kwamba mambo yako vizuri. Eh? Mambo yako vizuri? Sister, nakuahidi kitu kimoja kwamba utakapofanya mambo yakae vizuri, lile gari nitakuachia.
Wewe tena.
Lile gari nitakuachia.
Haya mdogo wangu.
Ya, fanya mambo mazuri ili ulipwe mshahara mnono. Yes.
Achana na mimi bwana, kuna vitu vingine unavifanya hata utumie akili.
Jamani.
Mimi na yule wapi na wapi? Shogangu, hivi unanichukuliaje? Mimi wa kunifananisha na yule? Ndo Adamu. Mtu kapoa kama uji uliopooza. Kweli? Ha, wewe unanichukuliaje mimi? Mimi siwezi kuwa na yule.
Jamani.
Type zangu unazijua. Mimi siwezi nikawa na Adamu, si mdogo wako, si mkubwa wako, hata sielewi. Lakini mimi siwezi kuwa naye.
Lakini anakupenda mdogo. Kwani ana shida gani jamani mdogo wangu, mbona mzuri tu?
Ha. Labda uniangalie vizuri, mimi naendana na yule kweli?
So
Wewe ukinitazama naendana na yule?
ukisema hivyo sasa unakosea jamani, shoga yangu, lakini anakupenda.
Nakosea kitu gani?
Alafu sikiliza.
Afu ujue na kuheshimu, ila unachonifanyia tutavunjiana heshima.
Sikia, nisikilize. Nisikilize sasa, usichukie. Lakini hujui tu mimi mwenyewe ni kiasi gani nilikuwa ninapenda. Yaani sio nilikuwa, mpaka sasa bado napenda.
Sasa si ungenitafutia watu wa maana.
Natamani jamani.
Huyo Adamu. Ha!
Lakini mimi natamani ungekuwa wifi yangu, ungekuja kwenye familia yangu.
Hicho kitu hakiwezekani. Mimi siwezi nikatembea na mwanaume kama yule. Kwanza hajielewi, kuvaa kwenye hata hajui. Mimi naanzaje kuwa naye?
Si utamfundisha ukiwa naye akikuoa jamani.
Sasa huo muda sina niingie darasani tena kwanza kumfundisha mtu kweli?
Shogangu, sio vizuri.
Ah, naona tunavunjiana heshima. Na kuheshimu unaniheshimu.
Usifike huko, usifike huko mama basi.
Naomba tusivunjiane heshima. Siwezi kuwa na ndugu yako yule.
Sawa, sawa, sawa. Usifike mbali bwana, yeye ni shoga yangu. Si unajua nakupenda afu nakukubali.
Endelea kunipenda tu, lakini mimi usiniletee mambo ya ajabu.
Unanipa maushauri ya maana.
Nakushauri vizuri, ila mambo ya ajabu mimi sitaki. Hata hivyo mimi nilipita tu, naenda kwenye mishemishe zangu.
Kweli.
Sina muda wa kukaa sana. Naomba tu niondoke, asante.
Basi nashukuru jamani, nashukuru.
Kunikaribisha. Ah, nashukuru.
Karibu tena, usiniache basi, usinitenge kiasi hicho tena.
Usijali, msalimie shemeji.
Adamu, njoo.
Ndio sister.
Sasa sikiliza, namtoa rafiki yangu hapo, namsindikiza kidogo. Huko jikoni kuna mboga, usikae huko chumbani unacheza na masimu yako ukajisahau ikaungua huko.
Ikaungua. Haya, haina shida.
Haya, wewe lete utani uunguze, sijui tutakula nini. Twende bwana, shoga yangu
Ah, hakuna shida bana.
Haina shida.
nzuri.
Yaani sister hapo ndo unapoharibu. Yaani hapo sister ndo unapoharibu. Yaani mbele ya mtoto kabisa, yaani wewe unaniambia eti mboga zinausikalie sijui simu nini eti mboga zinaungua. Ngoja haya maji yenyewe nipite nayo, maana yake hivi vitu hivi. Ah, kuna shida bwana.
Mkongo, karibu sana Tanzania.
Ya. Asante.
Nimekuita ili tufanye biashara na pia nipate uwenyeji wa Kongo.
Ndio.
Najua Kongo unaifahamu vizuri mno.
Kongo naijua vizuri sana. Moto ya Kongo hamna isiyomjua. Moto inaitwa Moyebi. Ndio kitu inaitwa Moyebi, mwana mobali. Ya.
Kuna biashara nataka tuifanye. Je, una uwenyeji na hiyo biashara?
Funguka ni biashara gani ambayo inatakiwa
Kuhusu biashara ya ngozi za watoto, na pia nimesikia kidogo, nimedokezewa tu kwamba na damu pia. Je, una uwenyeji na hizo biashara?
aliyekutogezea hiyo kitu? Hiyo ni mali. Rafiki, hiyo ni mali. Usione mpaka moto ya Kongo imeamua kuja hapa Tanzania. Hapa Tanzania kuna hiyo kitu, kuna hiyo damu, kuna hiyo ngozi. Ngozi ya toto ya kike inahitajika, hiyo ni mali. Sio unaishi kwenye kamjengo kama hausi kadogo kama haka. Aka bado ni kadogo na kama television kama hai. Moto ya Kongo inataka ikifika Tanzania kwamba inaenda kwa rafiki, inakuta mazingira iko sawa, iko mzuri, mpaka ina pesa mingi. Moto ya Tanzania yote haifiki.
Sasa naamini tutafanya biashara.
Ondoa wasiwasi. Sawa? Ondoa wasiwasi. Moto ya Kongo imekuja Tanzania kufanya biashara. Sawa?
Asante.
Ya.
Vijana tunao, na hata ungehitaji jeshi lipo
Vijana wako vizuri.
sana.
Unaiamini kijana Tanzania kweli?
Wako vizuri kupita maelezo.
Moto ya Kongo haitaki mtu inayoenda hivi. Eti leo imeshuka ikapanda. Hiyo ni kitu ambayo moto ya Kongo haipendi. Nalingaka mingi makambo ya mbongo. Napenda sana mambo ya pesa. Na mwana mobali Nazariko yoka. Telefona.
Ya, namba ngeni hiyo.
Oh.
Halo? Mifuko ya simenti pamoja. Aha. Kanipa maelekezo kwamba mtapiga simu. Mtapiga simu. Ya, yeye ametoka kaiacha simu hapa. Anatakiwa mifuko ya simenti. Aha, na bandali 6 za mabati. Sawa, muda si mrefu nafikiri tutaweza kufika hapo tuwakabidhi hela mkanunue mafundi. Haina shaka. Haina shaka. Haya. Mkongo.
Nimesikiliza.
Hii simu ni ya mke wangu. Kaiacha wakati anaenda sokoni.
Mke yako?
Ya.
Ehe. Habari gani umepokea kwenye hiyo telefona?
Unajua mke wangu Mkongo nimeshamfanyia mambo mengi sana. Lakini nimepokea simu ya mafundi yuko anajenga nyumba Mwanza.
Ako na pesa mingi. Ako na pesa mingi.
Maana mafundi wameniambia kwamba wamepungukiwa kama bandali 6 za mabati. Hii sio nyumba ya kawaida Mkongo.
Moto ya Tanzania inahitaji utulize kichwa. Utulize kichwa kwa sababu moto ya Kongo imekuja kufanya biashara. Unapofanya biashara mambo ya mwasi hamuelewani. Moto ya Kongo haitaki hizo habari. Tuongee masuala ya biashara tumalize. Hiyo kitu ya mwasi yako mke yako iache, utaimaliza baadaye baada ya kufanya biashara. Sawa? Nahitaji tufanye biashara.
Ni sawa Mkongo, unachozungumza kiko sahihi. Lakini hili jambo kwangu ni kubwa sana. Kwa sababu mke wangu sijampa pesa ya kujenga nyumba, kama ukijua kwanza hilo. Na nimeshamfanyia vitu vingi, ila hii nyumba anaijenga kimya kimya. Na kwenye akaunti kweli nimekuta pesa nyingi sana zimepungua. Sasa sijajua hizi pesa zimekwenda wapi, pengine itakuwa ndo zinafanya huo ujenzi.
Moto ya Tanzania mwasi iko na matatizo mingi sana. Sasa nikwambie kitu moya. Hiyo mwasi yako itabidi hiyo mjengo ukaisimamie wewe mwenyewe. Moto ya Tanzania uko mobali na mwana mobali aliyakateni.
Mkongo. Mkongo, kuizuia mimi hii nyumba au ujenzi itakuwa ni ngumu. Mke wangu anafahamu kila kitu kuhusu biashara zangu.
Moto ya Kongo imekuja Bongo, iko na pesa mingi, hakuna kitu itakayoshindikana. Tuliza kichwa, hiyo nyumba utaimiliki wewe.
Malize simu.
Sawa, utaimiliki wewe hiyo nyumba.
Okay, nitajua jinsi ya kufanya.
Ya.
Asante.
Sawa.
Ya Mkongo, nimekuelewa.
Sawa.
Twende nikuonyeshe sehemu nitakapopumzika. Nafikiri mimi hili nitalifuatia kwa kina na litaisha.
Nashukuru sana moto ya Kongo.
Hii ndio Tanzania, nafikiri biashara tutafanya.
Asante sana. Lakini moto ya Kongo inapenda sana mwasi, nataka yowe Tanzania.
Naona, najua unaona ukimya wangu. Watoto wangu bwana wapo shule.
Oho.
Yeah.
Moto ya Kongo iko.
Kwa ndo naondoka hivyo.
Naondoka mke wangu. Lakini nafikiri nikitoka tukishafanya biashara na wale watu, nilitaka nipite kule shule Gaima skuli kule kwa ajili ya kuwalipia watoto ada.
Ni sawa.
Bwana shemeji.
Sogea bwana nani? Eh?
Huyu mdogo wako vipi huyu?
Sasa unaenda wapi na
Wapi tena na beseni?
Yaani shemeji, hapa niko naenda kwa ajili ya mvua nani, maji yanatoka huko nje. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kukinga maji ili tusikose maji.
Tusikose maji.
Kwani mabomba hayana maji?
Eh?
Mabomba, hakuna maji kule?
Ah, sister jamani. Mabomba maji yapo, lakini maji ya mvua ni tofauti na ya bomba.
Sasa sikiliza wewe. Sikiliza nikwambie. Unajua huyu mdogo wako ni kama hana akili nzuri. Mimi nikwambia huyu mdogo wako tukimpa biashara tuliomwahidi, sasa kama ataiendesha vizuri. Wewe unaona akili yake. Juzi kaenda kupikia nje.
Na wewe
Leo tena ona na mibeseni hii hapa. Vitu gani sana nafanya?
Una shida gani kwenye kichwa chako?
ngoja kwanza.
Mbona ujiongeze utumie akili wewe? Sasa mwanaume na mabeseni wapi na wapi?
Sasa shemeji, shemeji, hebu rudisha hilo beseni ndani bwana. Sasa mbona vituko vyako haviishi? Wewe ni mtu gani shemu?
Sawa sawa sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa bwana shemeji. Bwana shemeji, ulinipokea sawa kwa furaha kabisa. Kwa nafikiri hili jambo lisilete kazungumkuti hapa. Lisilete mambo ya ajabu ajabu. Acha mimi nirudishe beseni, mambo yaende vizuri.
Kweli kazi ninayo.
Wewe mdogo wako mpaka anachekesha, anafurahisha sana. Unajua
Nenda bwana na mabeseni
Sawa
unanichosha sana.
yako.
sawa.
Sikiliza shemu. Jana nimekuta umefungua TV hii hapa. Eti tunapeleka ikakae chumbani kwako. Sasa ile TV iliyomo chumbani kwako, wewe unaiona?
Shemeji, mnanibania, mnanibania. Hii TV ni babu kubwa hii. Lakini kale kandani ni kakifaranga, sio TV. Utafikiri simu. Ndio nikataka nichukue hiyo.
Basi sawa shemu, shemu, shemu. Peleka beseni ndani.
Huyu naye vipi? Mzuie huyu. Mimi dakika 2 namfuta, mzuie.
Acha, acha, acha shemu, shemu.
Allah.
Acha mambo ya ajabu bwana. Acha mambo ya ajabu.
Weka mambo yangu vizuri bwana.
Huyu mdogo wako.
Hebu ukue na wewe, uwe mtu mzima bwana.
Sawa sawa sawa.
Unakuwa kama mtoto.
Lakini huyu mimi naona tungemrudisha tu kijijini. Kwa nini asirudi kijijini? Kama ni pesa tutampa kila kitu, na kama ni biashara tutamfungulia.
Arudi kijijini kufanya nini bwana? Akae hapa hapa, anaenda kufanya nini sasa kule?
Huyu ataharibu vitu vingi.
Yaani kule ndo ataenda kuwa chizi kabisa.
Basi sawa, lakini nikuombe uwe makini na zile beji kama unavyojua zile zimejaa meno.
Sawa.
Zimejaa meno, natakiwa kesho nifanye safari.
Haina shida, usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo katika hilo kuwa makini. Huyu mdogo wako naweza nikakuta amehamisha ile mizigo.
Nitakuwa makini, nitajitahidi. Wewe na amani unakoenda.
Sawa. Hana shaka mke wangu. Bye.
Safari njema.
Bye.
Bye.
Kuna ulinzi mkali sana wa askari polisi. Auzuri vijana tunao na ulinzi tunao, haina shaka. Ya.
Shemeji, nasikia njaa.
Subiri kwanza, subiri kwanza mister. Sorry kidogo. Haya. Unasikia njaa? Na maana unataka kuniambia vyakula vyote dada yako alivyoacha ameandaa vyote vimekwisha?
Amna, kaka amekula vyote.
Shem. Unataka kuniambia chakula chote amemaliza, kamaliza chote?
Amekula chote.
Shemeji, mbona ni changamoto huyu? Nenda kule kwenye friji, kuna mikate ambayo tulileta mimi na dada yako, utachukua, utapata na maziwa ili utafune tafune.
Sawa sawa.
Haina shaka Shem.
Usiwaze sana, sawa? Kaka yako bwana changamoto ni kizungumti. Yule mtu.
Shemeji, kaka yako anakula mikate kule, yote amechukua.
Anakula mikate? Na mikate pia akachukua.
Amechukua yote.
Jikoni chakula chote kamaliza. Nyama zilizokuwa kwenye friji zote kachukua, akachoma mishikaki. Unataka kuniambia na mikate pia amechukua?
Amechukua, yuko anakula.
Shemeji vipi? Hebu kanitie, nitie huyo kwanza.
Kaka! Kaka!
Wewe ni mjinga sana. Unapenda sana mimi kwa jihudumia, unaanza kuniita. Wewe una akili nini?
Wewe nani bwana shemeji? Tatizo nini? Shemu, nishakwambia badilika bwana. Hapo umefika mjini. Wewe masuala ya kijijini kwenu Nyakitonto unaleta huku. Shemu vipi?
Shemeji. Unajua haya mambo. Mimi natafuta mwili, ninenepe, ndio maana nimekuja Yerusalemu. Ni pazuri kweli kweli. Sasa hivi vitu lazima.
Unajua Shemu, sikiliza nikwambie. Kuna muda mwingine hata nikiwa kazini wananifurahisha na kuwa nakumisi ile yani vituko vyako nini napenda. Lakini sasa umefikia kubaya. Kimbi. Sasa nyama unachoma zote mishikaki, unapeleka tena chumbani kwako. Kila chakula chote umemaliza. Chakula chote jikoni umemaliza Shemu.
Haya mambo shemeji, mbona ni ya kawaida tu, hata sijashiba. Hapa ndo natafuta mwili. Huyu kaja kuchonga chonga tu. Hivi wewe una akili wewe?
Wewe Shemu, sikiliza nikwambie. Hebu uwe na adabu bwana. Unapozungumza na mtu kama mimi, heshima ifate mkondo wake. Kwanza kaa ukijua kabisa unazungumza na shemeji yako. Isitoshe umefuata mikate kwenye friji. Yote kaniambia umemaliza mikate yote.
Sasa shemeji, sumeleta hili tule jamani. Nimekula. Hili swala ni la kawaida. Eti una kama videka. Unadeka? Mimi ndo nakula mwenzio.
Farida. Shemeji yangu, nenda pale mezani, utaona shilingi 15,000, chukua shilingi 10,000, nenda sokoni.
Shemeji, 10,000 yote? Yaani 10,000 yote umpe huyu mtoto mdogo? 10,000 ili taki unipe mimi. Mimi ndo nitumie.
Shemu.
Huyo buku tu linamtosha huyo. Shemeji vipi bwana?
Bwana Shemu, sikiliza nikwambie. Sio jua. Tupo wengi, familia hii ni kubwa kwa maisha mjini. Sawa?
Lakini
sasa wewe acha bwana. Wewe Shemu, wewe mtu gani Shemu? Mbona sikuelewi? Wewe mtu gani? Mikate unakula kula.
Shemeji.
Maziwa yote kaniambia kwamba umekunywa, hamna chochote. Chakula jikoni umemaliza.
Shemeji,
nyama frijini umemaliza. Shemu vipi?
Huo ni unyanyasaji. Unaninyanyasa. Unaninyanyasa shemeji. Haina shida. Wewe hivi ninavyokula vinaniniga niga humu vinanikwama kwama, wewe unafurahi?
Kachukue maji unywe.
Unashindwa hata kunipa soda.
Kachukue maji unywe.
Hakuna shida. Wewe Farida.
Wewe nani bwana Shemu? Wewe Shemu.
Sio kweli, nimeshakwambia wewe, mbona unakuwa unielewi wewe?
Mimi nilishafahamu kila kitu.
Umefahamu kila kitu nini?
Wewe unafikiri kweli siufahamu mimi?
Bwana, hebu nipishe, umefahamu nini sasa?
Kwamba wewe ni mjanja sana, sio?
Ni mjanja nimefanyaje? Sio kweli nakwambia, sio kweli. Wewe nini mbona uelewi?
Sikiliza nikwambie. Nimefuatilia kila kitu na nimefahamu wewe uko kwenye ujenzi. Ni uongo au si kweli? Wewe si uko unajenga Mwanza wewe?
Najenga wapi? Wewe umeona wapi? Umeona wapi au umesikia wapi?
Mimi message zimeingia, message zako na nimezihifadhi vizuri.
Labda kuna mtu kakosea namba, lakini mimi sijengi na sielewi chochote unachokiongea. Ndio.
Amekosea namba?
Jamani.
Sasa sikiliza nikwambie. Nitakufanyia kitu kibaya sana ewapo usipozungumza ukweli.
Unataka ukweli gani jamani? Unataka nifanye nini sasa?
Ukweli gani? Ukweli gani?
Unataka ukweli gani?
Unajenga kimya kimya?
Najenga kimya kimya wapi? Wewe umeona wapi? Mimi najenga wapi? Najenga wapi? Twende basi unipeleke kwenye hiyo nyumba kama unaijua umeiona.
Wewe sikiliza, usinivuruge akili. Usinivuruge akili wewe mwanamke. Naomba uniambie ukweli. Ni wapi unajenga?
Mimi sijengi bwana.
Na pesa umezitoa wapi?
Mimi sijengi.
Sasa sikiliza. Nakupa siku hizi 3 tu. Usiponiambia ukweli, Nitakufanyia kitu ambacho hautowahi kusahau kwenye maisha yako. Mbaya zaidi, wewe unafahamu siri yangu yote ya pesa zangu, ya mali zangu. Lazima nikufanyie kitu kibaya ili kupoteza ushahidi.
Lakini unanionea tu, mimi sijafanya chochote.
Nakupa siku hizi. Sikuonei. Wewe uko kwenye ujenzi. Usiniambie kitu. Mwanamke mbaya sana wewe. Nilishazungumza, nimekupa siku hizi.
Sasa leo niko jela, nimehukumiwa miaka 30. Mimi, oh mimi, oh, tatizo mke wangu niliyemsaidia ameyasahau yote. Wanawake.